Lengo kuu la shirika kufanya uhamasishaji wa utalii wa ndani kwa wanafunzi ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuhamasisha jamii ya Kitanzania kuweza kupenda kutembelea vivutio vilivyopo ndani ya nchi yao. Lakini kupitia hamasa hii na jamii nzima ya Kitanzania iweze kuhamasika kupitia vyombo vya habari hata pasipo kutegemea uwepo wa shirika hili la EDF. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo, lakini tushukuru pia jitihada za ofisi ya mkuu wa mkoa pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya akishirikiana na mkurugenzi wa halmashauri ya jiji kwa kutupa sapoti kwamba tufanye zoezi hili kama sehemu ya kuhamasisha utalii wa ndani.
Kwa mara ya kwanza mpaka sasa hivi hakijajulikana mwaka kamili kiweza kuanguka, ni miaka mingi sana. Ila tu kinaanza kusimulia pale mtu wa kwanza aliweza kukiona. Mtu wa kwanza kukiona alikuwa anaitwa Mzee Halele. Sawa? Huyo ndo mtu wa kwanza kabisa ambaye aliweza kufika hapa. Na yeye alikuwa ni mnyia, lakini pia alikuwa anafanya shughuli za uhunzi. Kwa hiyo akiwa anatembea kutafuta udongo chuma, akajikuta amefika hili eneo. Na yeye alivyokuwa amekuja hapa, hichi kimondo kilikuwa akionekani hivi. Kilikuwa kimefunikwa kutoka udongo kwenye hii sehemu niliyosimama. Kwa hiyo kunaonekana sehemu hapo juu. Kwa sababu Mzee Halele yeye alikuwa hajui kuhusu, alikuwa hana taaluma kuhusu vimondo. Yeye aliweza kuita jiwe chuma. Umeona? Alipofika akaita jiwe chuma. Lakini kwa sababu yeye alikuwa ni munzi, akajitahidi kwa hapo juu, akawa anakaa anapondea vyuma vyake. Akiwa anaponda ponda vyuma vyake, biashara zikawa zinaenda kwa namna hiyo. Lakini baadaye akajitahidi pia aweze kutumia sehemu kutoka kwenye hichi kimondo ambayo aliweza kuiyeyusha. Kwa hapo pembeni nitakuja kuwaonyesha nikimaliza. Kwa hapo pembeni aliweza kuiyeyusha akatengeneza shoka. Na hiyo shoka baada ya kuimaliza Mzee Halele itabidi ampelekee chifu wao, alikuwa anaitwa Chifu Mwamengo. Hiyo shoka alimpelekea kama zawadi tu.
Majina naitwa Mwalimu Agnes Mwila Abel wa shule ya msingi Uhuru, ni mwalimu mkuu.
Unajisikiaje sasa kwa safari hii?
Safari hii ni njema sana, tumefurahishwa nayo sana, tumeenjoy, yani tumefurahi sana.
Shirika ambalo limeweza sasa kuandaa safari hii, una neno gani la kuweza kuambia?
Kwa kweli nawashukuru sana, tumeenjoy. Ili shirika la EDF ni vizuri sana walivyofanya hivyo kututembelea pamoja na wanafunzi, wameenjoy.
Ndio.
Kwa kweli tumefurahi mno, hatujawahi fika huku, ni mara ya kwanza, lakini tumefurahi sana na mapokezi ya huku ni mazuri, tumefurahi.
Labda kuna kitu chochote ambacho sasa mmeweza kujifunza. Ni kipi ambacho au kitu ambacho labda wewe unahisi sasa ambacho umefurahishwa nacho sana ni kipi?
Kwa kweli kukiona tu kimondo chenyewe tulikuwa hatujawahi kuiona.
Ndio.
Sisi pamoja na wanafunzi wetu tumefurahia, tumesikia historia yake, tumefurahia nayo, tumejifunza kitu.
Labda sasa una neno la nyongeza ambalo unaweza ukamalizia?
Kwa kweli neno lingine la kuwashukuru tu ili shirika EDF kuja kututembelea shuleni, wasikomee hapo tu, waendelee kututembelea ili na wanafunzi wengine waje wajifunze, maana hapa ni sehemu ndogo tu ya wanafunzi waliokuja kujifunza.
Ndio.
Wanaposimuliwa na hisi watahamasika, watapenda kuja tena huku. Wasichoke kututembelea, tuna wanafunzi wengi. Shule yangu ina wanafunzi karibu 1700. Sasa hapa ni wamekuja tu kidogo karibu 30.
Lakini utaenda kuhamasisha zaidi sasa.
Haina neno. Hatujatumia nguvu sana. Wani wamehamasika wenyewe ndani ya siku mbili tatu, hao wamekuja. Tumefurahi.
Naitwa Mwalimu Noah Minga, mwalimu wa shule ya msingi Ikulu.
Unajisikiaje sasa kwa kuweza kufika katika eneo hili?
Binafsi najisikia vizuri kwa sababu hata mimi pia naweza nikasema, ndugu mwandishi, hii ndo mara yangu ya kwanza.
Ndio.
Huwezi amini nimezaliwa Mbeya, lakini ndo mara yangu ya kwanza na sijawahi kufika umri huo.
Haujawahi kufika eneo hili?
Kwa maana kumbe inatufaa tuendelee kuja, lakini pia kuja kwangu mimi kutahamasisha hata pia nije na familia yangu baadaye.
Ndio. Ndio.
Ndio. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hii taasisi ambayo imeratibu mpango huu, na nawashauri waendelee katika shule zingine ili angalau vizazi vyetu hivi sasa viweze kujua maeneo yao ya hifadhi na utalii, hasa utalii wa ndani, ili na wao kizazi kijacho waweze Kuendeleza mfumo wa kuja na familia mbalimbali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naitwa Filomena Alphonse Mapunda, mwalimu wa shule ya msingi Kagera, iko Mbeya mjini.
Ndio, ndio,
Nimefurahi sana kuja kwenye utalii wa ndani kwa sababu ni mara ya kwanza kufika kwenye kimondo, na nimefurahi kukiona kwa sababu nilikuwa nategemea kwamba ni kitu cha ajabu, lakini kumbe sio kitu cha ajabu sana.
ndio.
Ni cha ajabu kwa sababu ni chuma kikubwa ambacho nafikiri hata ukataji wake unaleta shida kwenye ukataji wake. Na nimefurahi kujifunza kwamba hili chuma au hiki kimondo kina madini mengi ambayo yanaweza kutengeneza injini ya ndege, kwa maelezo ya mwelekezaji jinsi alivyoeleza.
Ah, ndio.
Kwa majina naitwa Dina Israel Makombe, natokea katika shule ya msingi Ikulu, mi darasa la tano. Katika safari hii nimejifunza kuwa kimondo ni jiwe linalotoka nje ya sayari. Na kimondo, kuna aina tatu ya kimondo. Kuna kimondo chuma, kimondo jiwe na kimondo jiwe chuma. Na nimefurahi safari hii kwa sababu tumeweza kujua aina ya kimondo na sifa zake, hasara na faida zake. Asante.
Kwa jina naitwa Joeli Nuru Mwakiangwe, nasoma Uhuru darasa la 6A. Nimejifunza kimondo vizuri sana kufika hapa kukiona.